Naam, mtazamaji wa Moshi FM Online, leo tumebatika kumpata mwandamizi kabisa kabisa katika kitengo cha media pale Geita Gold, moja kati ya timu ambazo zina historia kubwa sana na safari yao ya kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC. Si mwingine bali ni Samuel Dida. Unaweza ukamwita hivyo. Huyu ni media officer wa Geita Gold na sisi tunapata bahati ya pekee kabisa kuzungumza naye. Tuzungumza mambo mengi tu. Tutataka kusikia kidogo safari yao ilivyokuwa. Kama mnavyofahamu, Geita ni moja kati ya timu ambazo zimestruggle sana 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 kuhakikisha zinapata hii nafasi ya kucheza ligi kuu ya Tanzania Bara ambayo kwa hivi sasa tunaita ligi kuu ya NBC. Na inaendeshwa vipi kwa sasa? Watu wana matumaini makubwa kiasi gani na Geita, hususan watu wa kanda ya Ziwa ambao wamekuwa wakistruggle kwa hivi sasa, ukiwaondoa Geita na Biashara United ambao nao pia wanasuasua na Kagera Sukari, hakuna timu nyingine tena ambayo pengine imebeba matumaini ya watu wa kanda ya Ziwa. Geita iko karibu kabisa na Mwanza. Mwanza hakuna ligi amini, hakuna timu ya ligi kuu. Geita inaziba vipi gepu ile? Yote hayo tutakwenda kuyazungumza na ndugu yetu kabisa kabisa huyu Samuel Dida. Samuel, karibu sana.
Asante sana bwana. Nafasi nzuri pia nazungumza na Moshi TV online eh?
Yes, unazungumza na Moshi TV Online na mimi ni Pasco Mwere. Bila shaka tutakuwa na mengi ya kushare.
Karibu sana bwana.
Wewe ni media officer pale Geita Gold. Nafahamu pia yuko Emedi Kivuyo. Sijui majukumu yenu yanakuwaje? Mmoja ni mhamasishaji, mwingine afisa habari au ni timu kwa ujumla? Wewe unaweza ukatusaidia zaidi, maana siku hizi kidogo hivi vitengo vimekuwa na mgawanyo mkubwa sana wa majukumu na vimeendelea kuwa vikubwa sana miongoni mwa vilabu mbalimbali vya ligi kuu, hususan hivi vikubwa ambavyo tunavitazama kama ndio darasa kwa vilabu vyenzao.
Sisi hatuhamasishi kwenye football. Sisi tunatekeleza. Kwenye media department ina baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Lazima tuna IT, tuna mtu wa social media, tuna media officers pamoja na mambo ya protocol kwa maana ya itifaki ambayo naisimamia, lakini pia tuna mtu ambaye anatengeneza logics nje ya round ya kawaida, katika mzunguko wa kawaida, kwa maana ya nje kwenye pitch huko nje kuizungumza, kutengeneza propaganda za moja mbili tatu. Yote ni kwa sababu tunataka kuzalisha kitu ambacho ni tofauti. Department za habari sasa hivi kwenye timu sio kwa sababu ya kuisemea club. Tupo kwa ajili ya kuzalisha fedha, content za club. Kwa mfano, unapokuwa una social department, maana yake kuna some apps sasa hivi tunafikiria iko kwenye mchakato, si ndio eh? Lakini kuna license za online TV kwa maana ya TV ya team. Lakini pia wakati huo huo tunafikiria, wakati department ya habari inafanya, kuna mahusiano ya karibu sana yanakuwepo kati ya department ya habari pamoja na watu wa masoko. Wakati bidhaa inaingia sokoni, ni kwa namna gani na kwenda kwa branded kwa wananchi. Hilo ni jukumu jingine. Kwa Kivuyo anachokifanya, wakati sisi tunatengeneza protocol za bidhaa kuingia na kuiuza, ni namna gani inaweza kuwa branded nje, tunamtumia kwa sababu ni moja ya watu ambao ni familia kwenye baadhi ya taasisi, lakini pia kwenye baadhi ya issues. So ni sehemu ya familia. So yeye tuna vijana kama watatu huku nyuma ambao hawaonekani mara kwa mara, lakini wanaendesha baadhi ya mambo na wanakwenda vizuri. Sisi tunabahatika kidogo kupata nafasi ya kuzungumza hivi ni kwa sababu tupo mara kadhaa ndio tuko kwenye misafara kwa maana ya protocols na nini, mwalimu apatikanaje, mtu anataka kufanya interview na wachezaji, utaratibu gani huko, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuwakumbushe mashabiki na wadau pia kwamba hata unapotaka kwenda kufanya interviews na mashabiki kuna miongozo na kanuni ambazo ziko mbali tu na kuwa ndani ya mchezo, lakini hata unapokuja huwezi kufika leo Geita ukavamia camp unasema unakwenda kuzungumza na Kevin Nashon bila kuwa na utaratibu ambao protocol watu wa habari wanaandaa. Kwa ni vitu ambavyo tunafanya.
Samuel, kuna neno umelitaja hapo propaganda. Mpira wetu unahitaji propaganda ama unahitaji watu wa propaganda?
Football sometimes kwa maana ya mashabiki wa soka Tanzania, kwa namna ambavyo wamezoea kidogo, usipoilevel mchezaji wako kumuonyesha yuko kwenye kiwango fulani, Bosi anataka uizungumze club kwa mazuri, shabiki anataka kusikia vizuri kutoka kwenye club, lakini pia wakati huo huo unatakiwa uzungumze mazuri pia yanahusu club, sio kwa maana ya kupotosha, lakini kwa maana ya kutengeneza mkakati ambao unaweza kuwa mzuri kibiashara nyuma. Sasa hivi tunakwenda, lakini sio mpango wa muda mrefu kwetu kuwa na mpango wa namna hii. Ni mpango wa muda mfupi, kwa maana ya kwanza tunaanza kuingia kwenye soko la kiushindani. Baada ya muda wa miaka 2 haitokuwepo tena hiyo issue, maana yake tayari jina litakuwa on top. Kuna baadhi ya brand sasa tukisukuma tu sokoni hatuna haja tena kupiga kelele nyingi, lakini tutakuwa tunaziuzaje ni ngumu. Leo asikudanganye, hakuna Tanzania timu inauza jezi kupitia platform za online na inafanya biashara. Hizi club kubwa tunazozijua haziko ambazo nakwambia leo utanunua jezi yangu kupitia mtandao www ngapi ngapi, alafu unanunua, una purchase jezi inakuja. Hatujafika kwenye level hizo, sio? Kwa nini? Kwa sababu tunataka sasa mashabiki wanapataje bidhaa? Wanazipata bidhaa kwa sababu tunalazimika kuwafikia. Kwa mfano, tunatangaza jezi mpya za msimu, sio? Sasa unachezaje shabiki azipate? Ni lazima utengeneze propaganda, na propaganda kwenye public relations offices ni jambo la kawaida kabisa, wala hakuna shida, sio ugomvi. This is not politics. Hii ni public relations. Kwa tunachokitengeneza ni mahusiano na uhusiano, jamii, media officers pamoja na team waelewe tunachoona hiki tunastahili kukipeleka kwenye mtindo wa aina fulani, tutakipeleka ili mashabiki wakipokee kiurahisi, hata wanapoanza kukitumia isiwe ngumu kwao.